Yes, tuko na msemaji wa Simba Ahmed Ally mwenyewe anakwambia hawaamini macho yao. Kwanza kitu cha kuambia wana Simba kwa sababu mchezo ni tarehe 3 na itakuwa ni usiku pia.
Ya mchezo almost there, almost umekaribia. Zimebaki siku chache kweli kweli. Ni kama masaa tu yamesalia, na mimi niseme kama Simba tuko tayari kwa siku hiyo, tuko tayari kwa mchezo huo, tumejiandaa vya kutosha, na hii leo muda huu tajiri Mohamed Dewji Mo ametoka kambini kuzungumza na wachezaji, amewaahidi makubwa na wao pia wamemwahidi makubwa. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kumalizia pati yetu ambayo tumeianza tangu wiki hii ianze.
Mabadiliko ya muda hajaathiri chochote kiakili labda wachezaji?
Askari wa kweli hachagui pori. Mnyama Simba tuna wachezaji wako very committed, very professional, very exposure ambao hawahofii uwanja, hawahofii muda, hawahofii hali ya hewa, hawahofii chochote. Tumezoea of course kucheza saa 10 au saa 1, lakini this time around ni saa 4 usiku. Hapo ndipo ambapo tunapaswa kudhihirisha ukubwa wetu wa kuweza kucheza kwenye kila muda. Hatuna mashaka na swala la muda hata kidogo, tunakwenda kuonesha ukubwa wetu ndani ya masaa hayo ya saa 4 usiku. Niwaambie tu kwamba tunakwenda kufuzu siku ya manane. Tumefuzu robo finali mbili, lakini zote ilikuwa ni mchana wa jua kali, mwanga unaonekana. This time nakwenda kufuzu gizani, itakuwa ni hatari.
Ahmed Ally, wale Senegal waliwapiga sana vitochi Misri. Vipi sasa tunacheza usiku, Simba tumejiandaaje?
Ya hatushabikii sana utamaduni huo kwa sababu hivi sasa kuna malalamiko mengi CAF, nchi nyingi, vilabu vingi vimepeleka hayo malalamiko CAF wakilalamikia hiyo torch. Kwa hiyo bado CAF hawajasema chochote kama ni kosa ama si kosa, lakini sisi kama Simba ni kwamba hatupaswi kuingia kwenye mtego kama huo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, tumefuzu robo finali dhidi ya Nkana, tumefuzu robo finali dhidi ya AS Vita. Hatukutumia tochi, tulitumia ubora wetu pamoja na midomo yetu. Twendeni tukafuzu robo finali safari hii dhidi ya GENDARMERIE kwa kutumia miguu yetu na midomo yetu. Tuachane na tochi kwa sababu kama itabainika kwamba ni kosa, manake hao wataadhibiwa na Simba ataadhibiwa. Kwa nini sisi Simba tukaadhibiwa kwa vitu ambavyo vinaweza kuepukika? Kwa hiyo niwaambie tu wanangu wa Simba Sports Club, tuachane na habari za vitochi, tutawazomea mpaka watachanganyikiwa GENDARMERIE.
Okay. Mechi ya mwisho ambayo Simba walishinda hapa kulitokea vurugu na timu pinzani ilifanya vurugu. Watu wakaona kama Simba walifanya fitina ndio maana wale washikaji wakafanya vurugu. Tumeona wamepewa adhabu. Una kipi cha kusema kwa wapinzani?
As long as wameshapewa adhabu na CAF ambao ndio wenye mamlaka ya mpira wa miguu Afrika, inatosha hiyo.
Okay. Hiyo inaonyesha nini kwenye ukubwa wa Simba?
Sio swala la ukubwa wa Simba, mpira una taratibu zake, mpira una kanuni na sheria zake. Ukizikiuka lazima uadhibiwe. Walikiuka sheria za mpira wa miguu, walikiuka kanuni za mpira wa miguu, wakaadhibiwa na CAF.
Okay, sawa. Kucheza usiku, usalama vipi sasa kwa Tanzania, kwa sababu tunafahamu pale Taifa na watu ni wengi wataokuja. Usalama kwa Watanzania na mashabiki wa Simba?
Huwezi kupata mashaka ya usalama mnyama na Simba wakati Dar es Salaam iko chini ya Amos Makalla, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Huwezi kupata mashaka Dar es Salaam iko ya RPC Jumanne Muliro. Huwezi kupata hayo mashaka. Huwezi kupata hayo mashaka wakati uwanja wa Taifa unalindwa na Kamanda Mohamed Manyahe. Hakuna mashaka hayo hata kidogo. Yes, itakuwa ni usiku. Umakini zaidi unahitajika, ulinzi zaidi unahitajika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mamlaka husika zinafahamu jukumu la kulinda raia na mali zao ni jukumu lao, na tunaamini kabisa wataitimiza kwa asilimia kubwa. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba, don't you worry, karibuni kunako dimba la Benjamin Mkapa, kila kitu kitakuwa shwari, hakuna atakayedhurika, hakuna atakayeibiwa. Polisi wa kutosha wako pale kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea.
Okay, sawa. Simba tumeshinda mechi zote nyumbani kama semaji la Simba. Inakupa uhakika zaidi wa kusema kwamba Simba wanaenda robo finali na chochote hakitatokea zaidi ya Simba kwenda robo finali usiku wa tarehe 3 wa mwezi wa 4.
Mechi zote ambazo tumewahi kucheza za kuelekea robo finali hatujawahi kufungwa. Kwa miaka hii minne Simba hajawahi kuishia hatua ya makundi. Unaweza wakatolewa labda mwanzoni mwanzoni, lakini tukishaingia makundi robo finali hii hapa. Kwa hiyo tumeshinda mechi mbili za hapa nyumbani na sare moja away.
Tuna timu imara sana ambayo tuna uhakika inakwenda kutuvusha kutupeleka robo finali.
Tumalize basi hali ya wachezaji, motisha ya wachezaji ambayo wewe unafahamu huko umeenda kambini na vitu kama hivyo, umeona wachezaji wapo kwenye hali gani?
Wako superb sana na muda huu nimetoka kambini, wachezaji wana morali kubwa kweli kweli, wachezaji wana confidence kubwa kweli kweli, na morali imekwenda kuchagizwa na ziara ya rais wetu wa heshima Mohamed Dewji, ameiboost kuitoa pale ilipo kuisogeza juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunaamini kama Simba tuko tayari kwa ajili ya Jumapili. Wachezaji wamemwahidi pale rais wa heshima pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba kwamba tunakwenda robo finali.
Hawajaahidiwa kiasi, tumezoea kuona pesa kidogo wachezaji wanaahidiwa kwamba mkishindwa bwana kila mchezaji atakula kitita fulani.
Sasa Simba inamilikiwa na tajiri Mohamed Dewji, kwa nini asiagize mpunga? Bosi akitembelea kambi manake anakuja na neema. Mimi na wewe ndo tukienda napeleka maneno, lakini bosi akienda anapeleka fedha.
Nashukuru sana.
Asante sana bwana.
Kujua nini maana ya kuwa mwekundu wa Msimbazi.
Ni kweli, ni kweli.
Unaupiga mwingi sana. Unaupiga mwingi sana.
Mama Kombolela.
Tunataka Simba tubutue.
Tunabutua. Bwana, tumeshaongea sana lakini hatuchoki kuongea kwa sababu ni moja kati ya majukumu yetu ya msingi. Kubwa ni kuendelea kuhamasishana kuja kwa wingi siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 4, na muda huu nakuja kuzungumza na nyinyi hapa. Tajiri namba 1 Mohamed Dewji ametoka kambini hivi sasa, ametoka kuzungumza na vijana hivi sasa, amewaahidi mambo mazuri na vijana wamemwahidi mambo mazuri, na insha Allah tarehe 3 ya mwezi wa 4, tarehe 4 ya mwezi wa 3, tarehe 3 ya mwezi wa 4, nakaribia kuchanganyikiwa raha hizo. Wakati wengine wamelala wanakoroma, mnyama Simba atakuwa anatinga robo finali. Wakiamka wanamkuta mnyama tayari yuko robo finali. Wanachagua wenyewe wafie usingizini ama waamke wamkute mnyama yuko robo finali. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo tuendelee kununua tiketi. Mechi ni saa 4 usiku. Wana Simba wenzangu, hizo ndizo mechi za wakubwa na huo ndio muda wa wakubwa. Saa 4 usiku mpaka saa 7 natoka pale tayari tuko robo finali. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Upande wa usafiri kwa wale ndugu zangu ambao tunatumia usafiri wa umma, kila kitu kiko sawasawa. Kutakuwa kuna madaladala kila ruti ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanangu, wala msihofu. Lakini pia masuala mazima ya ulinzi na usalama yako superb sana. Hatuwezi kupata tabu Dar es Salaam wakati tuna RC Amos Makalla. Hatuwezi kuteseka wakati tuna Jumanne Muliro RPC. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba karibuni sana kwa Benjamin Mkapa, kila kitu kitakuwa shwari, hakuna atakayedhurika, kila mmoja ataingia kwa amani Benjamin Mkapa na atatoka kwa amani na furaha kubwa. Wakati huo mnyama tayari yuko robo finali. Nisizungumze maneno mengi sana, shughuli sio yangu, ni shughuli ya Mwijaku na wenzake, lakini niseme tu kwamba cha muhimu kabisa ni kuendelea kununua tiketi na bila kusahau ofa yetu hapa Vunja Bei. Ukinunua jezi unapata tiketi ya bure ya shilingi 3,000. Kwa hiyo tuchangamkie hilo, lakini kubwa kabisa tukutane kwa Benjamin Mkapa. Mnyama anafanya yake.
Maneno yenye busara, maneno yenye hekima ya hali ya juu, maneno yenye ushawishi. Niliwaambia.